Hujambo popote mahali mlipo, natumai mashinda vyema, buheri wa afya. Hujambo na karibu tuandamane viwanjani kutoka hapa Lodwar Digital TV na Jamii TV kwenye 91.0 FM Turkana, Kenya. Hujambo popote, tuandamane viwanjani, natumai buheri wa afya. Mungu amekujalia au amekujaza vikuti sheshe au shini, tuweze kuonana siku kama hii ya leo, mwezi mwema zaidi, mwezi wa Krismasi. Natumai u buheri wa afya. Karibu tujiunge nao katika kipindi cha Jamii Viwanjani. Wakati huo huo, mechi iliyokuwa imesubiriwa kwa hamu na gamu dhidi ya Juakali dhidi ya Amani FC katika uwanja wa Showground. Aidha, mambo yalikwenda tofauti na matarajio yao. Aidha, mashabiki waliokuwa katika uwanja huo aidha walipongeza sana timu ya Amani FC kwa kuweza kuonyesha mchezo mkakamavu licha ya Juakali kuwa timu dhibitifu katika kipindi cha kwanza. Mnamo kipindi cha pili, aidha Amani walitoka nyuma na kulazimisha sare ya kufungana mabao 2-2 licha ya bahati ya kukosa kusimama na hatimaye wakapigwa mabao 4-2. Hata hivyo, Amani wametaja mechi hiyo ambayo ilikuwa ya msisimko zaidi, huku wachezaji wenyewe wakionyesha nyuso za furaha kwenye uwanja zaidi. Amani kwa upande wake aidha walisema wako tayari kwa kufanya mazoezi ili waje kukabiliana vikali zaidi na Juakali FC. Juakali, kumbuka, ni timu ambayo imeimarika hivi karibuni na sasa ina wachezaji mbalimbali walio na tajriba mbalimbali ya usakataji wa soka. Wakati huu aidha, Amani waliweza kuonyesha mchezo mzuri licha ya kuweza kudhibitiwa na Juakali FC maarufu Legends. Kwa wakati huo huo, wameitaja Amani FC kuwa timu ambayo ilikuwa na heshima zaidi wakati ambapo walipokuwa wakicheza mechi hiyo, licha ya kukamilika bila vurugu yoyote uwanjani. Kupitia kwa mashabiki wa timu hizo, aidha wamezitaja kwamba hizi ndizo zitakazokuwa timu za hivi karibuni ambazo zinazoonyesha mchezo mwema zaidi, licha ya Amani kusafiri kutoka katika ngome yake wanakofanyia mazoezi, ngome ya Lohaparaparae. Aidha hasa waliweza kuja na kucheza mechi hiyo ambayo ilikuwa imesubiriwa kwa hamu na gamu zaidi. Kutokana na mechi hiyo iliyopigiwa katika uchanja wa Showground, aidha maeneo ya Lodwar Municipality, wametaja kwamba mchezo ndio utakaowaleta kwa pamoja kwa ukaribu zaidi, haswa msimu huu ambapo wanafunzi wengi wameweza kufunga shule. Wamesema wanatumia michezo kama kuweza kuja kwa pamoja pasipo na kutembea kwenye mihadarati na badala yake kuonyesha talanta ambazo Mwenyezi Mungu aliwajalia kupitia kwenye kilabu hicho kikuu. Aidha, wamesema wako mstari wa mbele kuhakikisha kwamba vijana wote hawasalii mashinani tu, bali wanajiunga na kuwa na kitu cha kufanya msimu huu wa Krismasi ambao mambo mengi hutokea zaidi. Kutokana na matokeo hayo, aidha Juakali FC wameweza kuhakikisha kwamba walipachika Amani FC mabao 4-2, mabao ambayo mashabiki wa Amani FC walidai kwamba ni kuonewa. Wamesema kipindi cha kwanza ambacho waliweza kufunga mabao hayo, aidha mabao mawili yalikuwa ni ya kuotea mnamo kipindi cha kwanza. Mashabiki wa Amani aidha walisema endapo raundi ya pili watakutana na Juakali FC, wako imara kujitokeza ili kushangilia Amani FC kwa wingi zaidi. Wamesema licha ya kuwa timu changa zaidi, lakini imeonyesha ukakamavu zaidi licha ya kuweza kuandikisha matokeo mazuri zaidi. Wamesema hawakuamini kama endapo Amani wangeweza kuwadhibiti Juakali FC mnamo kipindi cha kwanza, lakini kupitia kwa matokeo kupewa kwa mabao mawili ya kwanza. Aidha, wamesema mabao hayo yalikuwa ni ya offside, ambapo baadhi ya mchezaji wao nambari 9 mgongoni aliweza kujenga kibanda, baadaye akapachika bao ambalo lilipokea cross kutoka kwa mchezaji wao mshambulizi Timothy mnamo dakika ya 35. Wakati huo huo, kiungo wao wakati wa Juakali FC Devi aliweza kucheka na nyavu mara tatu mfululizo maarufu hat-trick mnamo kipindi cha dakika 90 mtawalia.
Wakati huo aidha, mashabiki wa timu ya Juakali wameweza kusifia zaidi timu ya Amani FC kwa kuonyesha mchezo mkakamavu kipindi kizima cha dakika 90. Wamesema hilo linatia moyo zaidi na kuwataja kwamba ni vijana ambao wanaojituma zaidi na kuonyesha mchezo wa kasi zaidi. Kupitia kwenye mtandao wa nahodha wa timu ya Juakali FC Boniface Wabomba amekitaja kwamba kikosi cha Amani ni kikosi ambacho kinachostahili mazoezi madogo zaidi, na bali kikosi chenyewe ki wazi zaidi kinaonyesha mechi nzuri zaidi kwa dakika ambazo walizopiga nao 90 katika uchanja wa Showground. Kutoka viwanjani sina budi na kutakia kila la heri. Nimekuwa wako mwana spoti Nite Sila. Wasema ambiavyo Waswahili, usicheze na kiserema au usidharau kiserema, hulima kikashinda jembe. Na kutakia kila la heri, bye bye. Panapo na majaliwa, tupatane siku ya Jumapili, mechi bab kubwa zaidi. Endelea kushare na kusubscribe.